Tutaenda na huyu mwimbaji wa wokovu, siku nyingi hatujauimba. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukaao ndani. Baada ya kukaribisha neno. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukaao ndani yake. Yesu, Yesu amelifungua lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Kama ndege awindavyo, mara nyingi niliumwa, moyo wangu ulilia, Yesu hakunifukuza. Yesu, piga kofi. Melifungua lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Ni ajabu kubwa kwe makofi. Alinisamehe yote juu ya rehema yake, ninaimba kwa furaha. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango nzuri la pika nguvu nguvu, oh, ingie humo kwa neema yake. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Asubuhi, asubuhi ya uzima, oh, nitafika mlangoni kwa ajili ya upendo, nitapata kuingia. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Bwana Yesu, Yesu amelifungua lango nzuri la mbingu, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Tusimame tusome neno. Tunasoma Ezekieli 36.
Tujue. Ezekieli 36. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Ezekieli 36 26 hadi 27. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Amen. Tunaomba. Yesu Kristo, Mungu wa kweli, uzima wa milele watoka kwako, maana wewe ni ile chemchemi ya uzima ambayo haina mwanzo wala mwisho, wa milele ndiyo wewe Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Acha tulitangaze jina lako muda na wakati kama huu tena. Siku ya leo ndiyo siku ambayo ulifufuka, ukavunja malango ya kuzimu na nguvu za Ibilisi Baba ambazo zilikuwa zinashikilia watakatifu zikaishia hapo. Maandiko yakasema katika Mathayo mtakatifu kwamba miili ya watakatifu ulifufuka pamoja nayo Bwana, miili ambayo ilikuwa imekwenda kutekwa mateka kule paradizoni. Yesu, Jumapili ya leo sio siku ya ibada Baba, hatukusanyiki kama siku ya ibada kama madhehebu. Tunakusanyika kwa sababu ni siku ambayo ulifufuka. Tunatangaza ushindi wako, tunatangaza Yesu Kristo, mamlaka yako kubwa ambayo ilikwenda kufufua mwili ule ambao ulikuwa pale kaburini Baba, muda wa kuelekea siku tatu kaburini Bwana. Asante Yesu Kristo kwa sababu tokea pale hadi sasa wewe uko hai siku zote na utaendelea kuwa hai milele na milele. Asante Yesu Kristo. Bariki usomi wa neno, kwa maana peke yako ndo umenena kupitia Ezekieli. Sisi hatuelewi na hatujui. Acha Yesu Kristo tunukuu yale tu umeweza kuyanena ambayo uliyaweka katika mdomo Baba wa nabii wako kwa ajili ya kututangazia utajiri huu na neema hii Bwana. Tuishika asubuhi ya leo, katupe nguvu kwa jina Yesu Kristo, tukiweka yote chini ya damu, tukiamini Baba uwepo wako utakuwa pamoja na sisi katika ibada ya leo. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba, amen. Asubuhi ya leo tena nawasalimieni na karibisheni katika jina Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi, ametuamsha kwa neema yake, si kwa nguvu zetu, ni vile yeye alivyotaka asubuhi ya leo tukaweza kupata nafasi hii tena. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru kwa sababu imempendeza yeye, yeye ndo mwenyewe alikubali iwe hivyo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunaendelea na somo yetu ya asili ya mwanadamu kama jinsi tunavyoendelea kuona kidogo kidogo kwa jinsi nabii anavyokwenda kutuambia kidogo. Chukua hii hapo.
Tumetoka kusikia Ezekieli hapa. Ezekieli alikuwa ni nabii wa Mungu ambaye Mungu alimtumikisha kipindi hicho. Sasa kuna jambo ambalo alikuwa akiongea kwamba kuna wakati ambapo yeye atakwenda kufanya haya mambo. Ngoja niparudilie tena, kwa sababu hii tena inaambatana na hii somo ambayo tuko nayo. Inasema kwamba hii ni ahadi ambayo Mungu anaambia Ezekieli kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya. Bwana tusaidie sana. Mungu mwenyewe ndio iko na ahadi ndani ya nani? Ya Ezekieli. Ezekieli alikuwa ni nabii. Tunasikia vizuri? Mungu anaahidi kumpatia mwanadamu moyo mpya. Mwanadamu huyu anaahidi kitu cha kwanza, moyo mpya. Ndio kitu cha kwanza hicho. Tufuate vizuri. Mungu mwenyewe ndio iko na nena ndani ya nabii wake Ezekieli. Nyie watu wangu ambao mtakaoshika amri zangu, sikia kila ambacho nitakachowafanyia. Kwanza nitawapa moyo mpya. Sawa? Kwa wale ambao watashika amri zake. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Sawa? Roho mpya. Hii roho mpya ataiweka wapi? Ndani. Sawa? Ataweka ndani. Tuko pamoja? Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, ndani ya mwili wenu. Ndio Kiswahili kinasema hivi. Sawa? Atatoa roho ya jiwe, nami nitatoa moyo wa jiwe, moyo wa jiwe. Sawa? Moyo wa jiwe. Sawa? Ezekieli huyu 36. Nitatoa moyo wa jiwe, nami nitawapa moyo wa nyama. Nitawapa moyo wa nyama. Ah. Ni hatari. Mtu iko na mamoyo ya mingi eh? Sawa? Dogo, unasinzia? Unaangalia wapi? Wewe angalia huko, kaa vizuri. Nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu. 5. Dogo, leta makapeni ya mzuri. Roho yangu. Sawa? Si ndio Mungu ndo anasema kupitia Ezekieli? Sawa? Yaani hizi zote roho tano, sawa? Ataziweka ndani ya oh, si ndio Ezekieli anasema? Si Ezekieli ndo anasema hivyo? Tuko pamoja? Mungu mwenyewe ndo ananena kupitia nabii wake, na nabii akishasema ni Mungu ndo amesema.
Uko unasinzia? Mwangaza unasumbua. Sio unafunga funga macho haya. Au unafunga mimi kwa naona unafunga macho. Sabuni iliingia macho. Ezekieli 36. Tuko pamoja? Hapa kuko roho ngapi? Roho ta? Si ndio hivyo? Zote ataziweka wapi? Hizi zote ziko ndani ya mwanadamu, lakini Mungu ahadi ya kutoa moyo hii, roho hii, atatoa moyo wa ji, yaani mtu atabakia na roho hii. Ndio anasema hapa, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda na kuzitenda. Amen. Sawa? Ndio hivyo. Samahani. Chafya. Okay. Dogo, leta feni. Naipate kaewo. Tuko pamoja? Hiyo bado ni Biblia tuyasoma navi. Okay. Sasa jana wakati tulisoma nabii, tumalizie hii wazo ambao nabii alisema hapa kwenye nafsi zilizo kifungoni, kwa sababu ni somo hii moja ambalo polepole nabii alipokwenda kufundisha, nabii alituambia kwamba 36 inasema hivi, tunarudilia pale kwa jana. Sasa nafsi zilizo kifungoni, sasa tare ya aya 36 tarehe 10 mwezi wa 11 63 asubuhi. Twende ukae kule. Nataka niweke hapa vizuri. Nabii anasema hivi, sasa nafsi ya mtu si mwili wa mtu, ni nafsi. Mnaona? Nayo nafsi ni kitu ambacho ni tabia ya roho. Branham huyu. Mfano huu ambao tunauweka hapa ni mfano wa mwanadamu. Kama tulivyoona jana, hapa tuko na mwili, tuko na roho, pia tuko na nafsi. Sasa nabii anatufundisha kwamba Roho Mtakatifu ndani ya nabii anasema hivi, nafsi ya mtu sio mwili wake, ni nafsi. Yaani mwili wa mwanadamu na nafsi ni vitu viwili tofauti.
Ina maana ili huu uitwe mwili wa mwanadamu, kwa sababu huyu ndo mtu, lazima aeneze vitu vitatu, awe ni mtu ambaye amekamilika katika utatu. Nasikia vizuri? Ndio nabii anasema, yaani ili mtu akamilika aitwe mtu mwanadamu kamilifu, ni lazima awe na vitu vitatu: awe na mwili wenyewe, awe na roho na awe pia na nafsi. Ndio vinavyomfanya yeye aitwe mtu mwanadamu. Sasa nabii anasema kwamba nafsi ambayo ndiyo natiri, ndiyo tabia ama ndo mtu mwenyewe. Nabii anasema kwamba nafsi si mwili wa mwanadamu, bali ni tabia ya nani? Ya roho, ambayo ina influence roho na mwili. Yaani mtu anapofanya jambo fulani liwe la kiroho, kwa mfano anaiba au anafanya jambo ambalo liko kinyume ya neno, ina maana ni nafsi yake ambayo inakwenda kufanya jambo ambalo liko kinyume ya neno. Tunasikia vizuri? Na kwa sababu nafsi ni tabia ambayo haionekani na macho ya kawaida, ili ionekane sasa inafanya kazi ile nafsi, ndo inashawishi roho, pia inashawishi na mwili. Ndo unaona mtu anaenda kufanya jambo fulani ambalo si sawa ama ni sawa. Unasikia vizuri? Aya 36 hapo ndo nabii anasema nafsi ni tabia ya roho. Alafu basi wakati tabia ya mtu, wakati aliposema sisi tumekufa, maandiko yanatuambia dhahiri ya kwamba tumekufa na maisha yetu yamefichwa katika Mungu kwa Kristo, yakatiwa muhuri mle kwa Roho Mtakatifu. Yaani unaposikia mtu kama vile Paulo alivyokuwa anasema, mimi kila siku ninakufa, c'est-à-dire ile ilikuwa ni kusema kwamba wakati alipokuwa akiishi siku kwa siku, Mungu alikuwa anampa tabia mpya ya neno. Unasikia vizuri? Yale ambayo alikuwa anayaishi yaliyo kinyume ya neno, wakati neno lilipokuwa linakuja ndani yake, linaondoa ile tabia ya dhambi. Maadamu yuko hai, alikuwa anakosea, alikuwa anaanguka, lakini Roho Mtakatifu alikuwa anaondoa yale maovu. Unasikia vizuri? Yaani unaposikia tumekufa ndani ya Yesu Kristo, ina maana ni kuondoa tabia ya ile roho ya dhambi. Ndio kufa kwa Mkristo. Unasikia vizuri? Tuko pamoja? Maandiko yanatuambia zaidi ya kwamba tumekufa na maisha yetu yamefichwa katika Mungu kwa Kristo, yakatiwa muhuri mle kwa Roho Mtakatifu. Naam, si kwamba mwili wako ulikufa. Unasikia vizuri nabii? Huku kufa kumaanishi kwamba mwili wako unakufa, bado unaendelea kuwa hai na unafanya kazi kama kawaida, lakini tabia sawa, si kwamba mwili wako ulikufa, si roho yako iliyokufa. Pia hata roho haikufa, haikufagi. Unasikia vizuri? Ila tabia mbaya ndo inatokaga kwenye ile roho yako. Unasikia vizuri?
Hii hapa haiko natoka. Hii jumbe nilikutanisha hapa.
Inaisha?
Hii jumbe nilikutanisha hapa. Nikipenda sasa niingie hapa ili niandike hiyo inaleta hivi.
Naenda hapa. Nabii anasema, naam, si kwamba mwili wako ulikufa, si roho yako iliyokufa. Tabia ya roho yako ndiyo iliyokufa. Mnaona?
Tabia ambayo ni nafsi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani tabia ambayo kama kitu tulisema jana, tabia ambayo ilikuwa inazunguka kwenye hii nafsi, ndo Mungu anakujaga anatoa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa?
Amen.
Ndo hizi ambazo Ezekieli aliambiliwa hapa na Mungu kwamba Mungu aliahidi atatoa, atatupatia moyo mpya na roho mpya na ataondoa moyo wa
Ndiyo.
Je, mwanadamu ana roho tano? Eh? Swali inakuja. Mwanadamu ana roho tano ndani yake?
Hapana.
Kwa sababu ndo venye Mungu alinena kupitia Ezekieli kwamba atatupatia moyo mpya, atatupatia roho mpya, ataondoa moyo wa jiwe, atatupatia moyo wa nyama na atatupatia tena roho yake. Si ndio hivyo? Si ndio tulisoma Ezekiel 36? Tunauliza sasa, ndani ya mwanadamu mko roho ngapi? Ni hizi tano, mbili, tatu, nne au ngapi? Unasikia vizuri? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nabii anasema hivi, uigaji wa Ukristo. Sikia nabii anavyosema. Uigaji wa Ukristo ndo kwenye alitoa hii somo ya Ezekiel 36. Branham anasema hivi, tupate hapa kamsingi kidogo. Katika maandiko hapa ambayo ni neno la Mungu, ilihubiriwa tarehe 20 mwezi wa kwanza 57 asubuhi, kwa sababu zinakuaga mbili. Kuna ingine ya tarehe 27. Yaani alihubiri kwa kama baada ya wiki akahubiri jumbe mbili. Katika maandiko hapa ambayo ni neno la Mungu, tunasoma hapa ya kwamba nabii ambaye alikuwa amenena juu ya siku mpya, unasikia vizuri? Alikuwa anaongelea ya siku mpya. Nabii anasema ambaye alikuwa amenena juu ya siku mpya. Sasa Ezekieli alikuwa akitoa unabii ama akitabiri yale ambayo yangetukia katika wakati ujao, si katika wakati wake. Unasikia vizuri? Haya ambayo Ezekieli alisema ya 36. Sawa? Ni unabii ambao ulikuwa unahusu siku nyingine, lakini haukuwa kwa ajili ya wakati wake. Unasikia vizuri? Tuko tunaelewa? Branham anaanza fafanua kwanza hali ya ule unabii jinsi alivyokuwa anautoa Ezekieli. Haikuhusu wakati wao, ilikuwa ni wakati mwingine. Sawa? Tuko pamoja?
Amen.
Hiyo ni Ezekieli ambaye alikuwa anaongelea habari za wakati ujao.
Unasikia vizuri?
Amen.
59 nabii anasema hivi kwenye huu ujumbe mmoja tu. Hausomi?
Fikiri tunarudia. Nilikuwa utarudia kwa sasa hivi.
Basi sikiliza sasa. Sasa tutakuja kugusa nafsi zilizo. Nabii anasema hivi 59. Sasa Ezekieli nabii anapanda juu na kuiona siku tunayoishi. Ezekiel,
Ezekiel.
Mungu alimuinua kama vile tai, kwa sababu kunyuma nabii akasema anatoa nabii ni nani, anaonyesha ni kama tai. Tai anapanda juu, ni ndege ambaye anapanda juu kuliko ndege wote, na naona mambo ambayo anayokuja kwa mbali. Unasikia vizuri? Hatuko huko. Sasa Ezekieli, huu nabii ulikuwa unahusu wakati wetu, sio wakati hata wa Paulo wala wa mitume. Unasikia vizuri? Ilikuwa ni wakati wa mwisho. Na sisi tuko wakati wa mwisho. Kwa hiyo Mungu anapoahidi jambo lazima alitimize. Unasikia vizuri? Kama aliahidi hivi vyote lazima vitafanyika ndani ya mwanadamu. Mungu mwenyewe atavishughulikia. Tuko pamoja? Sasa Ezekieli nabii anapanda juu na kuiona siku tunayoishi. Lo, ni safari ya jinsi gani kuipanda ngazi ya Yakobo. Nasikia vizuri? Eshe, escalier. Yaani Mungu alimuinua kama vile Yakobo alivyotengeneza ule mgazi, alivyoona kwenye maono. Lo, ni safari ya jinsi gani kuipanda ngazi ya Yakobo, kuona kimbele yale atakayotukia, naye anayashusha chini. Na katika miaka hii iliyopita, miaka 2000 iliyopita, ambapo Ezekieli aliishi yapata miaka 600 au 800 kabla ya kuja kwa Kristo. Sikia, walikuwa na moyo mgumu, sio moyo wa jiwe, na huo ulikuwa Roho Mtakatifu asingeweza kuingia moyo huyu. Hakuwa na njia ya kuingia moyo huu kwa sababu ulikuwa wenye dhambi. Unasikia vizuri? Ndio ambayo tunasema hapa kwamba Roho Mtakatifu hawezi akaingia kwenye moyo ambao ni wa jiwe, ambao ni moyo umejaa dhambi. Tunasikia vizuri? Ili Roho Mtakatifu aweze kuingia, lazima kwanza moyo wa jiwe ufanye nini? Uondolewe. Na kwenye nafsi zilizo kifungoni, nabii anatuambia kwamba yeye ule moyo hautokagi. Unasikia vizuri? Sijui kama ulielewa. Sawa? Yeye Mungu anachokifanya anatuua sisi. Tunakufa ndani ya Kristo. Kule kufa ndani ya Kristo ni kwamba anaondoa tabia ya ile roho ya jiwe. Anaondoa roho, anaondoa tabia ya jiwe. Lakini ile roho inabakia pale pale. Unasikia vizuri? Ndio ule ujumbe wangu ambao napendaga kusoma wa ukatili wa dhambi. Branham akasema kwamba unapozaliwa mara ya pili sio kwamba unapewa roho nyingine. Tunasikia vizuri? Yaani mtu akipata Roho Mtakatifu hapataki roho mwingine wa mpya kama jinsi Ezekiel alivyosema pale. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Aliahidi, nitawapa moyo mpya, nitawapa roho mpya, nitatoa moyo wa jiwe, pia nitawapa moyo wa nyama, na pia nitaweka roho yangu juu yenu. Sikia nabii. Tutasoma ukatili wa dhambi tena. Nabii anasema huyu moyo wa jiwe usingekuwa na nafasi ya kuweka Roho Mtakatifu kwa sababu ni wa dhambi. Mwanadamu anapozaliwa anakuwa na ile roho ya nini? Ya dhambi. Anakuwa na tabia ya dhambi kwa sababu yeye kwa kuunganishwa kwake ama kwa kuundwa kwake ni njia ya dhambi. Unasikia vizuri? Kwa hiyo roho ambayo inakuwa ndani yake hata kama atakuwa mteule, unasikia vizuri?
Hata kama atakuwa mteule kimaumbile tu ya kidunia, kwanza yeye anazaliwa chini ya dhambi. Kwa ule kuzaliwa kwa mara ya kwanza, yeye anazaliwa na dhambi kwa sababu ametoka kutokana na muungano wa baba na mama. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo ule muungano wa baba na mama unaleta dhambi, unaleta mtoto ambaye anajaa dhambi zote, sifa zote za dhambi. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa huko ndo kuzaliwa kwa mara ya kwanza, ndo kula ambako Nikodemo alikuwa nao. Yaani miaka yote aliendelea kuhubiri kuanzia ujana wake hadi akazeeka, iko daktari wa neno, iko mwalimu wa neno, lakini hajui Roho Mtakatifu ni nini na hajawahi kumpokea Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hadi Yesu alikuja kumwambia kwamba Nikodemo, uzaliwe mara ya pili. Usipozaliwa mara ya pili hautaona ufalme. Branham akafasiri ile kuona sio kuona na macho, ni kufanya nini? Comprendre, kuelewa. Hautaelewa ufalme wa mbinguni. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio hii nabii anasema hapa, walikuwa na moyo mgumu, na huo ulikuwa Roho Mtakatifu asingeweza kuingia moyo huo. Hakuwa na njia ya kuingia moyo huo kwa sababu ulikuwa wenye dhambi. Unasikia vizuri?
Amen.
Na kulikuwako tu na upatanisho wa damu ya mnyama uliokuwa kati ya moyo huo mgumu na Muumba. Sawa?
Amen.
Lakini wakati damu hiyo ya mnyama ikiwa ni kibadala, bila shaka, bali ni kivuli tu ama mfano wa ile damu ya kweli ijayo, ambayo ule uhai katika chembe ya hiyo damu ulikuwa ni uhai wa mnyama ambao haungeweza kupatana na roho ya mwanadamu, kwa sababu uhai wa mnyama hauna nafsi ndani yake, lakini uhai wa mwanadamu una nafsi ndani yake. Kwa hiyo basi visingeweza kuchanganyikana kama vile mafuta na maji. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema kwamba katika Agano la Kale, wakati walipokuwa wanaenda kwenye hema ile ya Musa au kwenye ile hekalu, sawa? Wakati mtu alipokuwa anafanya dhambi, amekosea, angechukua mwanakondoo anamleta hapa, wanamuosha hapa. Palikuwa vyombo kama tulivyosema wiki za nyuma, palikuwa na chombo cha maji cha kufanya nini? Cha kuosha ile zabibu au ile kondoo au ile mbuzi. Unasikia vizuri? Yaani kondoo asingeweza kuchinjwa kabla ya kuoshwa. Unasikia vizuri? Na ndio maana Yesu kabla ya kufanya kazi ya umasihi ilibidi kwanza aoshwe. Unasikia vizuri? Sawa sawa na mfano wa Agano la Kale. Yule kondoo ambaye alikuwa anatolewa pale ni mfano wa Yesu Kristo. Branham ndo anasema hapa. Unasikia vizuri? Sasa ule kondoo ambaye alikuwa anatolewa hapa kama vile expiation, kama vile expiation tunaweza sema vile upatanisho. Uko nakataa uone ukisuko naenda. Chi. Yule kondoo ambaye alikuwa anatolewa hapa alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, kama zabibu ambayo inatolewa kwa ajili ya dhambi za yule ambaye alikwenda kufanya ile kosa ama mwenye alifanya ile dhambi ya yule mtu. Sawa? Yaani ilikuwa inamaanisha kwamba ile dhambi ambayo mtu alikuwa anafanya ile, yeye ndo alikuwa anatakiwa ahukumiwe, kwa sababu ukifanya kosa unauawa. Sasa wakaweka kibadala, wakaweka kitu ambacho kinakufa mahali ya ule mtu ambaye anafanya ile kosa. Hatuyafuata dakika 30 unaanza sinzia hapa. Sasa wakati alipokuwa analeta ule mwanakondoo hapa, kabla ya kuchinjwa ule kondoo banamuosha, ndio ile ambayo inaitwa maji ya farakano. Ilikuwa inakaa hapa sehemu ya kwanza kwenye uwanja ama chumba cha kwanza. Unasikia vizuri? Hapa kulikuwa watu ambao Walikuwa special, watu ambao walikuwa wanachaguliwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kupokea yule mwanakondoo, wanamuosha na wanachinja hapa hapa. Yale mengine ambayo yalikuwa yanabaki yanachomwa. Unasikia vizuri? Yanachomwa. Kisha ile damu ile wanaichukua wanaiweka kwenye bakuli. Mwenye anaingia hapa sasa, hapa yule damu wanaileta wanampa kuhani hapa. Kuhani sasa ndo anaingia hapa. Hapa palikuwa ni pazia, hiki kibabazi chote kilikuwa kinawekwa pazia. Kisha hapa ndo kuhani anaingia, anakuja kufukiza hapa, anakuja kufanya ibada hapa kwenye ile sanduku ya agano. Unasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi, wakati walipokuwa wanaleta yule mwanakondoo, nabii anasema, ngoja niparudilie tena. Na kulikuwako tu na upatanisho wa damu ya mnyama. Tufuate vizuri hapa. Niko nataka niongelee hapa na niguse habari za mwanzo kule kwenye shamba la Edeni, mambo kisha alivyokuwa. Ule nyoka ambaye anasema kwamba alikuwa ni mnyama. Kwa sababu nabii alisema hivi, nyoka alikuwa, si ndio hivyo eh? Kati ya sokwe mtu na nani? Na mwanadamu. Sawa? Nyoka yeye alikuwa hapa katika, si ndio hivyo eh? Si ndio nabii anasema hapa ndo kulikuwa sheno yake hapa. Sawa? Si ndio nabii alisema kwamba nyoka yeye alikuwa iko katikati ya sokwe na mwanadamu. Unasikia vizuri? Twende. Na kulikuwako tu na upatanisho wa damu ya mnyama uliokuwa kati ya moyo huo mgumu na muumba. Unasikia vizuri eh? Ndio ilikuwa unapatanisha hapo. Ule moyo mgumu ambao ulikuwa unafanya dhambi. Sasa walikuwa wanachinja ile damu, inakuwa kama vile inakwenda kuondoa ile dhambi. Lakini sasa nabii anasema kwamba ile damu ya mnyama isingeweza kuondoa ile dhambi ya ule mwanadamu, kwa sababu ndani ya damu ya mnyama hamna uzima. Unasikia vizuri? Tofauti na damu ya mwanadamu. Sawa? Lakini wakati damu hiyo ya mnyama ikiwa ni kibadala, unaona huko kibadala, bila shaka bali ni kivuli tu ama mfano wa ile damu ya kweli ijayo. Ilikuwa ni mfano wa kudhihirisha damu ya Yesu Kristo itakapokuja kuondoa dhambi za wanadamu. Unasikia vizuri? Lakini hii ya Agano la Kale ilikuwa inafunika. Kwa sababu gani? Damu ya mnyama haina uzima wa kuondoa dhambi. Unasikia vizuri? Na ndio maana unakuta nabii sehemu zingine anasema kwamba yule mtu wakati alipokuwa anatoa ile zabihu, tena alikuwa anatoka pale pale akiwa na ile tamaa ya ile dhambi tena. Unasikia vizuri? Kwa sababu gani? Ile damu haikuenda kuondoa ile tamaa, ilifunika tu. Sawa? Sasa tunahitaji damu ya kuondoa, sio ya kufunika. Tuko pamoja? Ambayo ule uhai katika chembe ya hiyo damu ulikuwa ni uhai wa mnyama ambao haungeweza kupatana na roho ya mwanadamu, kwa sababu uhai wa mnyama hauna nafsi ndani yake. Unasikia vizuri? Uhai wa mnyama hauna Na baadaye Musa akasema nyoka alikuwa mnyama mwerevu.
nafsi ndani yake.
Unasikia vizuri? Mwerevu si ni akili? Nyoka hakukuwa na damu, si alikuwa na damu eh? Unasikia vizuri? Je, damu yake ilikuwa na uhai? Eh?
Damu ya nyoka.
Ilikuwa na uhai? Ilikuwa na uhai kwa sababu si ileta watoto. Unasikia vizuri? Iko tofauti na damu ya sokwe. Damu ya sokwe ndo haina nini? Uhai.
Ama damu ya mbuzi, ya ng'ombe, haina haina nafsi.
Wa.
Yaani kwa maneno mengine nyoka alikuwa na
Nafsi.
unasikia vizuri? Hakuzala mtu.
Alizaa.
Nasikia vizuri. Sehemu zingine na anasema nyoka alikuwa presque na nafsi. Hapana. Ile presque ile haimaanishi kwamba hakukuwa na nafsi, hapana. Pale alikuwa na nafsi ambayo ilikuwa upande mmoja ana mwili kama wanyama na ana akili kama ya mwanadamu. Unasikia vizuri?
Amen.
Yule yule mtu mmoja. Si ndio hivyo? Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu kama nyoka angelikuwa kama nyama tu, kama sokwe, asingeleta uhai. Kwa sababu damu ya mnyama haiwezi kachangamana na mwanadamu. Ushaona mnyama anazaa na mwanadamu?
Mm.
Eh?
Hapana.
Lakini Musa aliita nyoka ni nyama, lakini wakazaa watoto. Unasikia vizuri?
Mm.
Musa aliita nyoka ni mnyama, lakini walileta watoto. Sio kweli?
Amen.
Sio kweli?
Amen.
Si ni kweli eh? Je, nyama anaweza kazana na mtu? Hmm?
Hapana.
Sasa huyu mwenye alizaa na Eva hapa hadi watoto wakatoka, alikuwa mnyoka wa aina gani? Nasikia vizuri? Alikuwa nyama wa aina gani? Nasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema hivi, sawa. Damu ulikuwa ule uhai katika chembe hiyo damu ulikuwa ni uhai wa mnyama ambao haungeweza kupatana na roho ya mwanadamu, kwa sababu uhai wa mnyama hauna nafsi ndani yake. Lakini uhai wa mwanadamu una nafsi ndani yake. Uhai wa mwanadamu una
Nafsi.
Kwa hiyo basi visingeweza kuchanganyikana kama vile mafuta na maji. Lakini Kristo alipokuja na akafa, na sasa damu ya Kristo ambayo ilimwagwa pale Kalvari, ndani ya chembe hiyo ya damu mnakaa si mwingine ila uhai wa Mungu. Mnaliona? Nasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
65 Nabii anasema hivi, usingeweza kwenda mbinguni bila damu ya Bwana Yesu. Haijalishi wewe ni mwema kiasi gani, ni haki tu ya kujibunia, wala hatuendi mbinguni kwa haki ya kujibunia. Haijalishi wewe ni mwema jinsi gani, haiwezekani kabisa kwako kwenda mbinguni kwa wema wako. Ni rehema ya Mungu iliyokununua pale Kalvari, nawe ni zawadi ya upendo wa Mungu kwa Kristo. Na kama Mungu alimpa Kristo zawadi, Kristo huitunza zawadi yake. Wote wanijiao mimi, wote alionipa Baba watakuja kwangu, wala hakuna hata mmoja wao anayepotea. Nitawafufua katika siku za mwisho. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa unaweza kuchochewa kihisia, unaweza kuwa na mafuta yakipitia mikononi mwako, ama kunena kwa lugha, au kucheza katika roho, ama kujiunga na kanisa, ama baadhi ya mambo ya ajabu ajabu ya siku hizi. Unasikia huko nabii?
Amen.
Na unaweza kupotea bila shaka, hiyo ni kweli. Lakini kama wewe ni zawadi ya upendo wa Mungu kwa Kristo, uko salama. Sasa maisha yako yatathibitisha kile ulicho. Kwa matunda yao mtawatambua. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kama unajaribu kujifanya kuwa mpole na mnyenyekevu na kadhalika, basi bado ungali nje ya ufalme. Sio dote, ni matendo yako mwenyewe basi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa kulingana na nabii anavyosema hapa, ule uhai wa damu ya mnyama usingeweza kumfanya huyu mwabudu ambaye alianguka hapa afike kwenye ukamilifu, kwa sababu hii damu ilikuwa ni mbadala. Tunasikia vizuri? Ilikuwa substitute, kilikuwa kitu cha kufunika, yani kimfano, haikukuwa damu halisi, na ndio maana mtu alirudia tena iko na ile dhambi kama tulivyosema. Sasa ilibidi kuje damu ya Mungu mwenyewe ambayo ilikuwa na uhai. Sasa ile damu ya Yesu ile, ndani ya ile damu mulikuwa na chembe ya uhai. Na ndio maana yeyote sasa ambaye anaitwa na Mungu, ile damu inamuosha. Tunasikia vizuri? Ile damu ikishakuosha wewe, hii moyo wa jiwe Mungu anakwenda kuiondoa. Tunasikia vizuri? Kuondolewa hii moyo wa jiwe sio kwa nguvu yako wewe, ni Mungu. Ndio maana alisema wote alionipa Baba wataniji. Yaani ili wewe uondolewe hii moyo wa jiwe ni hadi uwe mkusudio, uwe zawadi katika mawazo ya Mungu. Na Mungu sasa akutoe zawadi kwa Kristo. Tunasikia vizuri? Kwa sababu unapoenda kwa Kristo ndo anakuondoa sasa na hii moyo wa jiwe.
Ndiyo.
Tuko pamoja? Sasa nirudie hapa kidogo nieleweshe vizuri habari ya nyoka, kwa sababu nyoka alikuwa ni mnyama, sokwe naye alikuwa ni mnyama, mwanadamu naye alikuwa ni mnyama. Si ni kweli? Adamu hakukuwa mnyama, mwili wake hakukuwa mnyama, si ndio nabii alisema sisi ni jamii ya wanani? Ya wanyama. Sasa unaposikia nabii anakuambia kwamba nyoka alikuwa kati ya sokwe na mwanadamu, yeye alikuwa katikati, alikuwa sheno manka, alikuwa katikati. Ni kutaka kusema kwamba, sikia huko, huyo ambaye alikuwa hapa nyoka, kitu cha kwanza ujue hakukuwa nyoka huwa kutambaa, alikuwa mwanadamu, alikuwa ni mtu. Tunasikia vizuri? Sasa kwa sababu mwili ama damu ya mnyama, damu yake haina uhai. Tunasikia vizuri? Hapo unaposikia uhai ni kusema ni ile mbegu, sawa? Ile ya kuweza kuleta uhai, ya kuleta mtoto. Tunasikia vizuri? Mnyama kama sokwe, ndio maana Biblia ikasema sayansi inajaribu kuleta, kuunganisha, kuleta uhai wa sokwe, kwa maneno mengine damu ya sokwe, kwa maneno mengine mbegu ya sokwe, kuchanganisha kwa mwanadamu au kwa mwanamke ili wazae, lakini haiwezekani kwa sababu sokwe au ng'ombe au mbuzi au imbwa damu yake ni baridi. Damu ya mnyama ni baridi, lakini ya mwanadamu ni joto. Nasikia utofauti? Sasa, na kwa sababu damu ya mnyama ni baridi, ndani ya mwili wake ama ndani ya damu yake inamaanisha hamna uhai. Mbegu zake haziwezi zikazaa na mwanadamu. Ndio maana hao wajinga wanapokwenda kuanguka na mbwa, sawa eh? Haileti tofauti, hakuna uhai wowote ambao unafanyi au ambao unaletewa. Unasikia vizuri? Ni vile vile tu, kwa sababu Mungu hawezi akazaa na mwanadamu, na ndio maana Mungu atahukumu hii dunia. Mwanadamu anafikia hatua ya kuzini na mnyama, amekuwa chini zaidi ya mnyama. Tunasikia vizuri? Anazidiwa hata na imbwa. Tunasikia vizuri? Mwanadamu ambaye anaanguka na mnyama iko chini ya hii ya imbwa. Haiko kweli? Kuna watu wengine, kuna wanaume wengine wanaanguka hata na mbuzi na bata na kadhalika, sio kweli? Yeye ni chini ya hii, yeye anazidiwa hata na kuku. Ile kifaranga ya kuku inazidi thamani mtu ambaye anafanya kitendo cha kinyama kama hicho. Yaani yeye haiko mtu. Tunasikia vizuri? Sasa sayansi inajaribu kuchukua damu ya sokwe iambatane na nani?
Na mwanamke hapa. Ngoja niweke mwanamke hapa, si ndio mtu? Wanachukua hii mbegu wanajaribu kuweka huku kwa huyu mwanamke, labda atazala. Haiwezekani. Ndio ile nabii alisema kwamba damu ya mnyama haiwezi ikachangamana na mwanadamu, haiko hii damu ya kawaida. Unasikia vizuri? Kwa sababu nabii anasema hii mbegu hapa ya mnyama au mbegu yoyote inakuwaka ni damu. Ukienda kwenye microscope, kwenye vyombo vya sayansi vya kiganga, tunasikia vizuri, ile mbegu ambayo inayotoka ile kwa mnyama inakuwaka damu.
Damu.
Na ndio maana Mungu alimfunulia Abeli aende achinje mwanakondoo, kwa sababu kilichofanyika mule mshamba ya Eden, kitu ambacho kilimwagika mule ilikuwa ni damu. Unasikia vizuri? Abeli akapata ufunuo, akaenda chinja mwanakondoo, damu ikamwagika sawa sawa na mshamba ya Eden ambayo baba na mama yake walianguka. Unasikia vizuri? Tunasikia vizuri? Eh?
Amen.
Tunaelewa? Sasa huyu nyoka sasa ambaye alikuwa kati ya sokwe na mwanadamu, ni kutaka kumaanisha kwamba, kwa sababu hapa inaomba ufunuo, sio akili ya mwanadamu, na ndivyo nabii anavyosema. Huyu nyoka alikuwa ni mtu, sawa. Unaposikia nyoka alikuwa katikati ya sokwe na mwanadamu, ina maana upande mmoja alikuwa na mwili wa kibinadamu kama wa sokwe. Tunasikia vizuri? Tunasikia kimwili ni
So
na akili ni nani? Ni mwanadamu. Tunasikia vizuri? Vyote vilikuwa ndani ya nyoka.
nyoka.
Nyoka alikuwa mnyama mwerevu sana kuliko wote, kuliko wanyama wote ambao Bwana Mungu aliwatengeneza wapi? Kondeni. Tunasikia vizuri? Tunasikia mwanadamu wa Mwanzo 2, sawa? Mwanadamu wa Mwanzo 2 alikuwa udongo, alikuwa ni nyama. Tunasikia vizuri? Sasa ule nyoka yule ni huyu, kwa sababu mshamba la Eden hamkuwa watu watatu, mlikuwa watu hawa wawili, Adamu na Hawa. Tunasikia vizuri? Huyo nyoka ambaye anasikia alienda danganya, alifanya vile, alikuwa huyu mwanadamu Adamu, mwili wa Adamu. Branham ndo anasema nyoka ni mwili wa mwanadamu. Nyoka, ukisikia nyoka kwa maneno mengine ni mnyama, na mnyama ni mwili wa mwanadamu, ni mwili wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu mwenyewe, sawa, eh? Mwanadamu mwenyewe ni mnyama, ana mwili wa manyama.
Mnyama.
Turudie kwenye nafsi zetu, usikie Branham anavyosema sasa. Nafsi zilizo kifungoni, tuko pamoja? Sasa sikia nabii anavyosema. Naam, si kwamba mwili wako ulikufa, si roho yako iliyokufa, tabia ya roho yako ndiyo iliyokufa. Unasikia vizuri? Yaani Mungu anapokuja kukuokoa wewe, ile roho ambayo inakutaniwa ndani, ambayo unazaliwa nayo, ile roho ambayo unazaliwa, ule uhai ambao unapokea pale kwa hospitali, ile haitokaki, ile ndo uhai. Tunasikia vizuri? Ule ndo uzima, kitu ambacho Mungu anakuja kukifanya, kwa sababu tayari wewe umeshaundwa katika dhambi, katika tamaa ya baba na mama inaleta watoto kama nabii anavyosema, na kwa sababu umezaliwa chini ya hiyo hali, wewe unakuwa mwenye dhambi. Tunasikia vizuri? Sasa kwa kuzaliwa mara ya pili, sasa Mungu anaondoa ile tabia ya asili ya kuzaliwa ya baba na ya mama, anaiondoa, lakini ile uhai inabakia pale pale. Tunasikia vizuri? Ndio hapa nabii anasema kwamba Wakati Mungu wakati tunaposikia sisi tumekufa ndani ya Kristo, ina maana tunaondolewa tabia mbaya ya dhambi inatoka. Tunapewa tabia mpya. Tunasikia vizuri? Lakini roho inabakia pale pale. Nabii anasema si kwamba mwili wako utakufa, hapana. Ili wewe upate Roho Mtakatifu eti unabidi kwanza moyo wako, roho mwili wako ukufe, hapana. Au roho yako ikufe, hapana. Vyote vinabakia pale pale, unakuwa ni mtu yule yule, si ni kweli? Wakati Branham alipata Roho Mtakatifu alibadilika, hakukuwa yule yule, lakini tabia ilifanya nini?
Ilikuwa ni Nibadilika.
Sikia, ukatili wa dhambi. Napendaga hii aya sana. Ukatili wa dhambi. Ukatili wa dhambi. Tuko pamoja?
Amen.
Nabii anasema hivi, 50 na ngapi hapa? 56 nafikiri. Ukatili wa dhambi. Hapa kama kitu tunakuwa tunapasoma 53 inasema hivi. Yeye aliwafanya, alafu wakati alipowafanya alianza kuelekea kwenye wazo basi kwamba alikuwa amemuumba mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Sheria anasinzia. Wewe unamtikiza mama hapo yuko anasinzia sinzia. Sawa? Haya. Mwanzo 2, Mungu sasa anatengeneza mwanadamu kutoka kwenye udongo, ndio mwili ambao niko nao hapa. Ulitoka kubudongo na seze elema. Sawa? Seze elema. Element 10 na si ambazo zinatengeneza huu mwili. Tunasikia vizuri? Kulingana na Biblia alivyosema, ndio sayansi imesema vile na Branham akaitika kwamba ni seze elema. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa wakati Mungu alipoumba ule mwili kutoka kwenye mavumbi wa Mwanzo 2:7, unasikia vizuri? Kwamba alikuwa amemuumba mtu kutoka katika mavumbi ya dunia, hapakuwapo na mtu wa kuilima ardhi, hapakuwapo na mtu wa kufanya kazi, hakuna mtu mwenye mwili. Kwa hiyo akamfanya mtu kwa mavumbi ya nchi. Unasikia vizuri?
Amen.
Akamfanya mtu
Kwa mavumbi
kwa mavumbi ya hii budongo.
ya nchi.
Unasikia vizuri? Na ule mtu ambaye alitoka kwa budongo alikuwa na sura ya nani? Ya mnyama. Tunasikia vizuri?
Amen.
Alikuwa na mwili kama wa mnyama. Huyu wa Mwanzo 2:7 yuko tofauti na wa Mwanzo 1. Tunasikia vizuri? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, iko tofauti na wa Mwanzo 2:7. Ni watu wawili tofauti. Tunasikia vizuri? Na ndio maana nabii unaposikia nabii anaposema kwamba hakuna aliyewahi kuniona, ni kwa sababu yeye Branham sio huu mwili. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham sio huu mwili, ni nafsi ambayo iko ndani ya, na ile nafsi haionekani kwa macho ya kawaida. Tunasikia vizuri? Roho Mtakatifu anaonekana kwa macho ya kawaida. Ushawahi kumuona?
Hapana.
Ushaona Roho Mtakatifu kwa macho ya kawaida? Twende. Ushaona malaria kwa macho ya kawaida? Hapana, si ni roho. Malaria si ni roho. TB si ni roho. Ushaiona hivi?
Hapana.
Sasa sikia nabii. Sasa hapo ndipo ninafikiri kwamba mtu mwenye elimu ya mimea, sayansi botanika, ama sayansi ya Ukristo havihitilafiani, kwa sababu sayansi inasema mwanadamu alitokana na maisha tofauti. Nasi tunasema unapomwangalia mtu hapa, yeye yuko katika mfano wa Mungu. Huu ni huu mwili huu, Haukuwa mfano wa Mungu kwanza. Tunasikia vizuri? Huu ni mfano wa jamii ya wanyama. Nasikia Abraham tena anarudilia. Huu mwili wa kawaida wa budo ni jamii ya wanani?
Ya wanyama. Tunasikia vizuri? Hapa hivi ushasikia habari za nyoka? Hapa hivi wanaongelea habari za nyoka. Je, wakati Mungu aliumpa wanyama hapakuwepo na wanyama wa kutambaa? Hawakuwepo? Walikuwa tayari Mungu alishawaumba. Tunasikia vizuri? Hao wote wanyoka wa kutambaa wanaye wa wote walikuwa washaumbwa. Tunasikia vizuri? Nyoka ni mwili wa mwanadamu. Sikia. Haukuwa mfano wa Mungu kwanza. Huu ni mfano wa jamii ya wanyama. Huu mwili wa ambao niko nao na wa mbuzi. Sawa sawa? Sawa sawa. Nao wana mageuko, wanasisitiza ya kwamba mimi siamini katika mlolongo wa mageuko jinsi wao wanavyoamini. Vyote vikitoka kwenye chembe chembe moja. Lakini ninaamini tunageuka bila shaka, mageuzi ya mtu mmoja kutoka kwa mwingine. Lakini basi wakati Mungu alipofanya hivyo vyote na akanini, akamweka mtu katika dot dot, akaweka ule mtu wa Mwanzo 1:26 ndani ya Mwanzo 2:7, akampulizia pumzi ya ile kupulizia vile, ile roho ya Mwanzo 1:26 ikaingia ndani ya Mwanzo 2:7. Unasikia vizuri? Kisha huyu mwanadamu wa mwili akawa nafsi hai. Ile nafsi hai ilitokana na huyu mtu wa kwanza wa roho. Tunasikia vizuri? Lakini hata hivyo huyu mtu alikutaniwa iko na mwili wa udongo, aliishi hapa duniani miaka na miaka kabla ya Mwanzo 1 au kabla ya mtu wa Mwanzo 1:26 hajakuwa hapa. Tunasikia vizuri? Sio kweli? Tunasikia? Akamfanya kutoka katika mavumbi ya nchi. Sasa si katika sura yake mwenyewe. Yeye alikuwa tayari amemfanya mwanadamu. Unasikia nabii? Alikuwa ashamfanya mwanadamu. Ndipo akampulizia pumzi ya uhai, ndipo akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu ni tabia ya roho. Unasikia nabii tena narudilia? Hii nafsi ambayo iko hapa ya Mwanzo 1:26 ndio ikawa humu Mwanzo 2:7, ikaanza dhihirisha kwenye huu mwili wa udongo. Tunasikia vizuri? Acha kulala. Huyu alipoingiliwa na roho ambayo ilikuwa ni nafsi au logose, ndipo uhai ukaonekana humu, ikawa nafsi hai ndani ya Mwanzo 2:7. Ule mwili wa udongo ukapata nafsi ya uhai. Tunasikia vizuri? Ya Mwanzo 1:26 ndipo mtu akawa nafsi hai. Sasa nabii anasema hivi, wakati hii nafsi au hii roho logos ambayo ilikuwa ndani ya mtu wa damu wa udongo, wakati ilipokuwa inafanya kazi sasa ndio ikaanza kuonyesha tabia. Tunasikia vizuri? Nabii sasa anasema hivi, wakati huyu mtu alipokuwa anaishi hapa, zile tabia zikaanza onekana. Sasa ndio nabii anasema kwamba nafsi ni tabia ya roho. Sasa nafsi wakati ilipokuwa inaendesha huu mwili, ndio tabia zikawa zinaonekana. Akaanza niko mpweke, iko vile, iko vile. Unasikia vizuri? Unajilalia yako, sawa, lala tu. Sasa wakati unapozaliwa mara ya pili, upati roho mpya. Unasikia vizuri? Roho mpya iko hapa. Na ulikutaniwa uko na moyo wa jiwe. Huu unatokana na asili ya kuzaliwa ya baba na mama. Unasikia vizuri? Mwanadamu anapozaliwa katika ulimwengu wa kawaida anakuwa na moyo wa jiwe. Sawa? Tuko nasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi, hii ndio kuzaliwa kwa mara ya kwanza. Sasa kuzaliwa mara ya pili, sasa kama Yesu alivyomwambia Nikodemo, uzaliwe mara ya pili. Kule kuzaliwa mara ya pili, nabii anasema hivi, huyu moyo wa jiwe. Tunasikia vizuri? Sasa wakati unapozaliwa mara ya pili, hupati roho mpya. Si ndio alikuwa naahidi hapa Ezekieli, Mungu ndani ya Ezekieli atawapa roho mpya.
Unasikia vizuri? Ukiangalia hivi vyote, sawa? Sawa. Ni roho hii. Ni roho hii. Mwanadamu hana roho tano wala sita. Ni roho moja. Lakini sasa hiyo roho moja hiyo inaenda kwa hatua tofauti tofauti. Unasikia vizuri? Ndio maana Mungu akaweka mpango. Kuna kuhesabiwa haki, utakaso na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni roho yule yule mmoja. Ni roho yule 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 mmoja. Yaani Roho Mtakatifu ana etape, ana hatua. Unasikia vizuri? Roho Mtakatifu iko na hatua. Hatua zake ndio hizi ambazo nabii anataja sasa kwamba Roho Mtakatifu iko hapa. Roho Mtakatifu iko na hatua. Hatua yake ya kwanza ni kuhesabiwa haki. Yaani kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani ni mojawapo ya hatua ya Roho Mtakatifu. Ndio kunasinzia huko nalala kwenye fundisho kama unaweza ukalala kabisa. Huu si ndio uzima huu? Uko ajabu kabisa. Sure. Tuko pamoja? Roho Mtakatifu, hizi ndo hatua zake hizi. Ndo hatua za Roho Mtakatifu. Hapa ubatizo wa Roho Mtakatifu kuna sehemu mbili. Unasikia vizuri? Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Ubatizo, unabatizwa ubatizo wa kawaida, ubatizo wa baada ya kusikia neno. Si ni kweli? Tunasikia vizuri? Ndo hatua za Roho Mtakatifu. Mungu hana roho mbili wala tano. Ana roho hii moja ambayo ni Roho Mtakatifu. Sasa ile Roho Mtakatifu ile ndo ina hatua tatu za neema. Tunasikia vizuri? Na roho yenyewe tena iko na ubatizo wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Sasa hatua ya kwanza ya Roho Mtakatifu inakuhesabiwa haki. Unaamini, unabatizwa. Hatua ya pili ya Roho Mtakatifu unatakaswa. Mungu anaondoa uchafu wa dhambi. Tunasikia vizuri? Na baadaye sasa huyu huyu Roho tena anakubatiza. C'est-à-dire anakupa onction, anakupaka mafuta. Tunasikia vizuri? Eh? Sasa kuna ujazo, kuna tofauti kati ya ujazo wa Roho, sawa, na makao ya Roho. Merci Seigneur. Unasikia vizuri? Humu kwenye hatua ya tatu sasa, ndani ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambapo wewe unabatizwa na Roho Mtakatifu. Sikia, iko na hatua mbili tofauti. Ubatizo wa Roho Mtakatifu uko na hatua mbili tofauti. Ndani yake mko ujazo na mko makao. Unasikia vizuri? Huu ujazo huu ndio ile onction iko mubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Upako. Roho Mtakatifu anakuvuvia. Tunasikia vizuri? Roho wa Mungu anakuvuvia, unahubiri vizuri kama anavyohubiri hapa, ni uvuvio. Tunasikia vizuri eh? Ni ujazo, lakini haijawa makao. Tunasikia vizuri? Sasa yeye aliahidi kukaa, kuishi, kwa maneno mengine demere, kukaa. Unasikia vizuri? Ndio pale nabii alisema kwamba mtu anaweza akawa na ubatizo wa Roho Mtakatifu na kupotea, eh? Na kupotea. Kwa sababu gani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu unakupa upako. Tunasikia vizuri?
Unakupa mafuta, unakupakaa, lakini roho hakai ndani. Kwa hiyo kinachotakiwa kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, inabidi Roho mwenyewe afanye makao ndani yako. Tunasikia vizuri?
Amen.
Akae ndani. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa walio wengi ambao hawajapata Roho Mtakatifu wanakuwa na ujazo, wanakuwa na onction, wanakuwa na upako. Roho Mtakatifu anawatumikisha, tofauti na Roho Mtakatifu kukaa ndani. Sasa Roho Mtakatifu anakaa ndani namna gani? Sikia sasa. Sawa? Tuko pamoja?
Amen.
Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu namna gani? Sikia. Sasa wakati unapozaliwa mara ya pili, unasikia vizuri? Upati roho mpya, unapata tabia mpya ya hiyo. Ni roho yule yule, lakini tabia mpya yake. Unasikia vizuri?
Amen.
Yule roho ambaye uko unazaliwa naye, ambaye ulizaliwa naye, yule roho ambaye uliyozaliwa naye akwage anatoka. Tunasikia vizuri? Hatokagi. Sasa mtu akienda kuzimu, akipotea, ina maana ile roho ile haikubadilishwa. Yaani ile tabia ya dhambi ya kuzaliwa nayo, sawa eh? Haikubadilishwa. Ndio maana unamkuta mtu anabakia mpagani. Unasikia vizuri?
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu gani? Ijalishi Mungu anaweza akakutumikisha, utakuwa hapa kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Nanyi mtajazwa Roho Mtakatifu. Ile kujazwa ile haiko kudemere. Sawa? Nanyi mtajazwa Roho Mtakatifu kama maandiko yalivyosema, eh? Ile ni upako, ni kuvuviwa, mtavuviwa Roho Mtakatifu. Kikubwa ni makao, kudemere. Roho Mtakatifu anapaswa akae, na kukaa kwa Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni kuondoa tabia ya asili ya dhambi. Tunasikia vizuri? Kuondoa ile shina, kwa maneno mengine. Tuko pamoja? Sasa nabii anasema unapozaliwa mara ya pili haupati roho mpya, unapata tabia mpya ya hii roho, hii roho ambayo inakutaniwa ndani yako. Wanaondoa tabia ya shetani, Mungu anaweka tabia ya Mungu. Ndio kuzaliwa mara ya pili. Tunasikia vizuri? Sasa mtu ambaye hana Roho Mtakatifu na yeye anaweza akawa anazaliwa mara ya pili. Kwa sababu gani? Yeye anazaliwa mara ya pili akishapita kuhesabiwa haki na utakaso, kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu anaishia kwenye ujazo, kwenye huduma, anatumikishwa. Unasikia vizuri? Anatumikishwa, lakini Roho wa Mungu haiko ndani yake. Ina maana Roho wa Mungu hafanyi makao ndani yake. Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu akuondoa tabia ya dhambi. Tabia inabakia pale pale. Unasikia vizuri? Tabia inabakia
pale pale,
lakini anatumika kazi ya Mungu. Tunasikia vizuri? Sikia nabii sasa. Sikia nabii anavyosema hapa. Tachukua ya wapi hapa? Imani ni matendo, matendo ni imani. Kazi ni imani katika matendo, tarehe 26 mwezi wa 11 65, aya 205 hadi 211. Sikia nabii anavyosema, tuelewe vizuri sasa hapa nabii anavyokwenda kusema. Kazi ni imani katika matendo, 205. 205 iko wapi?
Au tuanze hapa 204 hadi 11 tuelewe vizuri kama tulivyosema hapa kwa kuelewesha vizuri. Sawa?
Mm.
Kazi ni imani katika matendo. Ina maana imani ambayo ina matendo imekufa. Tunasikia vizuri?
Mm.
Na matendo ambayo haina imani ya kweli imekufa. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo matendo ambayo unayodhihirisha ndio inathibitisha imani yako. Tunasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana Paulo na Yuda, kati ya Yuda na Yakobo, kila mmoja alishuhudia kivyake kwa Ibrahimu. Paulo akasema kwa imani. Tunasikia vizuri? Paulo aliona imani ya Ibrahimu. Kwa sababu kuko wengine wanasemaga kwamba eti maandiko inajipinga kwenye hiyo swala. Ibrahimu alikuwa na vyote viwili. Alikuwa na imani, sawa?
Mm.
Na baadaye ikawa matendo. Paulo alithibitisha imani ya nani? Ya Ibrahimu muda wa miaka 25
Okay.
anasubiri mtoto. Sawa?
Mm.
Na Yakobo akashuhudia matendo ya Ibrahimu. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo ndo Branham alitoa somo kwamba imani katika kazi ni imani katika matendo.
Matendo.
Les œuvres sont l'expression de la foi. Yaani matendo, kazi, tabia ambayo unaonyesha ndio inadhihirisha imani yako. Unasikia somo ya nabii huko? Kazi ni imani katika matendo. Kwa hiyo hauwezi kuwa na imani ambayo haina matendo. Unasikia vizuri? Kama unasema unaamini neno la Mungu, matendo yatadhihirisha. Tuko pamoja?
Mm.
Nabii anasema hivi. Sasa kumbuka 204. Sasa kumbuka, Branham anatukumbusha mwanadamu ni sehemu tatu, duara tatu. Sawa?
Mm.
Sasa kumbuka wewe uko kwenye duara lenye sehemu tatu, bali wewe ni mtu mmoja. Si ni kweli?
Yeah.
Kama vile Baba, Mwana na Roho Takatifu. Nasikia huko eh?
Mm.
Kwa hiyo hivi vyote, je, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni watu watatu?
Mm.
Je, mwili, roho na nafsi ni watu watatu?
Mm.
Ni mtu mmoja, lakini ana sehemu tatu. Unasikia vizuri?
Mm.
Sehemu moja hii, ya pili na ya tatu. Sawa?
Mm.
Tufuate vizuri sasa. Tunaenda kuongelea habari za ubatizo wa Roho Mtakatifu na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Sawa?
Mm.
Mtu ambaye anabatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu lakini hana Roho Mtakatifu. Hana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ni kama vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Duara lenye sehemu tatu lakini nafsi moja. Sifa tatu za Mungu yeye yule: ubaba, ufisi tatu kama baba, kama ubaba, uwana na Roho Mtakatifu. Nawe ni mwili, roho na nafsi. Unasikia vizuri?
Mm.
Mwili, roho na nafsi, kama vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ni mtu huyu mmoja. Unasikia vizuri?
Mm.
Kuhesabiwa haki, utakaso na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Pamoja? Tuko pamoja?
Mm.
Samahani, nichukue hii, nakumbuka hii station hapo. Ngoja nichukue. Chukue hii bomu kwanza nisisahau. Sababu jana nilikuwa nataka niisome, sikuisoma. Ngoja ni prepare hapa. Tutakwenda kuimalizia hapa, ndio tunamaliza somo yetu. Tunamaliza ibada leo. Okay, nitaenda kuchukua hapa. Nilikuwa tafuta aya hapa. Mabufu yote hii.
Okay. Tutakwenda kuisoma baadaye. Weke hapa. Tupate kwanza somo hapa yenye nabii anasema tuwaiwai, tusichukue muda. Nabii anasema hivi. Sasa 205 sasa. Sasa mwili wa nje una milango mitano ya kuingilia. Mwili wa nje ni wapi? Si mwili wa kawaida. Una milango au hisi tano. Tuko pamoja? Mwili wa kwanza huo, mwili wa kawaida, le corps humain. Uko na hisi tano. Hisi tano: kuona, kuonja, sawa? Kugusa, sawa? Kusikia na kufanya nini? Na kunusa. Si ni kweli? Kunusa. Tano. Branham ndo anasema hivi. Ndo vyenye viko kwenye umbile la nje la mwanadamu, mwili, hisi tano. Sawa? Sasa mwili wa nje una milango mitano ya kuingilia ndani, kuwasiliana na makazi yako ya duniani: kuona, kuonja, kugusa, kunusa na kusikia. Ile ya ndani ambayo ni roho ina hisi tano. Tunasikia vizuri? Dhamira na upendo na kadhalika. Ya pili, roho nayo ina hisi tano. Ina upendo, si ndo affection? Upendo, dhamira, conscience, eh? Dhamira ina kumbukumbu, kwa sababu nabii hapo akumalizia kumbukumbu, souvenir. Sawa? Oh. Nilibandika wote hapa. Okay. Ha. Conscience, affection, imagination. Imagination tunaweza sema mu Kiswahili. Imagination na raisonnement. Sawa? Hivi ndio vyenye viko muroho. Si ni kweli? Kumbukumbu, nakumbuka kitu ambacho kilipita miaka au kikumbuki kwenye mwili, ni kwa roho. Unasikia vizuri? Ndoto yenye ulionaka unaiona, unaikumbuka hadi leo, ni hapa kuroho. Sawa? Eh? Eske roho inaambatana na mwili? Hii ndoto inaambatana na mwili, unaonaga mumwili. Maono inakuwaga mumwili, ni roho? Ni roho? Eh? Ni roho. Wewe usingizi wewe utakupeleka kuzimu. Unakubali kubali shetani wao wanakuchezea hapo hivyo. Kazi yako. Dhamira na upendo na kadhalika. Lakini ndani yake nafsi ina kitu kimoja. Hapo ndipo unapoishi wewe. Unaona kwa kunaishi mwanadamu? Anaishi wapi? Kwenye nafsi. Nafsi kuna kitu hiki kimoja. Swate kushuku au imani. Sawa? Tuko pamoja. Sehemu zingine nabii alipanda juu akasema aliye na Roho Mtakatifu ndani yake, ndani ya nafsi yake hamkuwagi kushuku, mnakuaga imani tu. Sawa? Hapo ndipo unapoishi wewe. Roho anaweza kuja hapa na kukupaka mafuta ufanye mambo fulani na unayafanya. Unasikia nabii?
Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ambaye ni mfano wa njiwa, Roho Mtakatifu huyo hapa. Unasikia sheri? Huko naelewa? Upako wa Mungu. Hapana roho wa shetani, roho wa Mungu mwenyewe mwenyewe. Anaweza akashuka, anakuja hapa kwenye roho. Yaani Roho Mtakatifu anapofanya kazi kwa ulimwengu wa roho, anakuja tena kwenye kuko roho mwingine. Unasikia vizuri? Yaani anakuja hapa hapa kwa kuko upendo, zamira, kumbukumbu, imagination na raisonnement. Hapa ndo Roho Mtakatifu anakujaga kufanya kazi kama gisi nilivyo hapa. Sawa eh? Roho Mtakatifu ananipaka, sio kwenye nafsi. Tunaelewa vizuri? Sio kwenye na, yaani gisi nilivyo hapa hivi, mie ndio huyu hapa. Yaani gisi hivi niko na nukuu nabii. Roho Mtakatifu ambaye ananijilia kwa kunukuu nabii, iko anafanya kazi ya hapa hivi. Tunasikia vizuri? Ndio kwenye iko nazunguka zunguruka hapa hivi. Sawa? Tunasoma jumbe nyingine, tunasoma jumbe nyingine, upako unaingia, watu wanafurahi. Ah, frere alihubiri vizuri kabisa, anafundisha vizuri kabisa. Kazi ya Roho Mtakatifu inafanyika. Angalia huku bwana, acha kulala. Mtu anasikiaga kwanza. Wewe kama umechoka uende sasa kwenye utoke mwibada. Unasumbuana aje? Kama unachoka uende ulee mtoto. Wewe kutupotezea muda hapa. Nitakuwa kufukuza sasa. Na mimi nasema ukilala nitakufukuza mwibada. Branham ndo anasema hivyo. Wao fikira tuko afafa miza. Kama umechoka uende, usimame uende kule. Usije ukakatakata upako hapo. Kila siku kuambia ambia kwamba unalala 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 kila wakati kuambia saa mtoto mdogo jana. Kama umechoka si unaenda tu. Usinikwaze hapa. Roho Mtakatifu anakuja, ananivuvia hapa, anaishia hapa kwenye roho, sehemu ya pili. Sehemu ya pili ndo kwenye anafanya kazi kama jinsi nilivyo hapa hivi. Na mhubiri yeyote ambao nayemjua ahubiri anavyojua na upako wake wote na kuombea wagonjwa anavyojua vyote. Branham ndo anasema. Yaani Roho anapokuja kufanya kazi ndani ya mwanadamu, kuwaambieni maandiko makweli, maandiko haya matakatifu anawaambieni, anayasambua vizuri. Ah, tuko na daktari kabisa, tuko na mwinjilisti, tuko na mchungaji wa kweli. Branham anasema Roho ni Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani ya huyo mtu, anafanya kwenye hii sehemu ya pili ya roho. Ni kilindi huita kilindi. Roho kwa roho wanawasiliana. Yaani Roho huyu Mtakatifu anaingia sehemu ya pili ya mwanadamu ya roho. Yaani hapo ndo maana unakuta mtu anahubiri, ahubiri mawazo yake, anahubiri yale ambayo Roho Mtakatifu anavuvia kupitia neno la wakati, kama jinsi tunavyosema hapo. Roho anaweza kuja hapa na kukupaka mafuta, anaweza kuja wapi? Hapa. Roho Mtakatifu hapaki mwili upako, hapana. Roho Mtakatifu anakujaga kupaka upako wa mafuta wapi? Kwenye roho. Roho Mtakatifu huyo, neno la Mungu, uzima huu ambaye ni Roho Mtakatifu unakupaka mafuta kwenye hii sehemu ya pili ambako kuna upendo, dhamira, kumbukumbu, imagination na raisonnement. Sasa nabii anasema Roho anaweza kuja hapa na kukupaka mafuta ufanye mambo fulani na unayafanya, lakini jambo hilo halimaanishi ya kwamba umeokolewa. Sasa Roho Mtakatifu anapofanya kazi ni hapa, lakini sio hapa ndani. Ndio ile nabii alisema mtu anafanya kazi ya Mungu, Ni mtumishi wa kweli sio wa bongo, ni mtumishi wa kweli wa Mungu, lakini hajaokolewa. Unasikia vizuri? Lakini atapotea kwa sababu gani? Huyu roho haiko hapa, bali anaishia kwenye hii sehemu ya pili ya utumikaji kazi. Hapa ndo kuna karama zote zenye unajua, Wakorintho wa kwanza 12 hapa na Waefeso 4, mwinjilisti na nani, kila kitu ni hapa. Naye akatoa wamoja kanisani, wa mitume, wainjilisti, walimu na kadhalika. Wote huduma zote zinafanyika hapa. Mie nakwambia hata ahubiri namna gani, yeyote unayejua ni hapa. Sehemu ya pili iko tofauti na sehemu ya tatu ya nafsi. Sikia, Roho anaweza kuja hapa na kukupaka mafuta ufanye mambo fulani na unayafanya, lakini jambo hilo alimaanishi ya kwamba umeokolewa. Wazia jambo hilo. Kayafa alitabiri hapa. Alitabiria wapi? Hapa. Unasikia vizuri? Kayafa alitabiri. Yuda alitoa pepo hapa. Wote wanatoa pepo hapa, sehemu ya pili, lakini nafsi yake inapotea. Yuda alitoa pepo. Nabii anasema unaona, Roho alimtia mafuta. Mvua hii huwanyea wenye haki na wasio haki. Magugu yanaweza kufurahi pamoja na ngano, lakini ni kile kilicho kwenye kiini chake huku ndani huku. Yaani huku ndani kama kujawa tabia ambayo ilibadilishwa ya roho mpya, yaani mtu atabakia tu mwenye dhambi na huku anafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Huku huyu mtu ayazaliwa mara ya pili, anazaliwa tu mara ya kwanza. Unasikia vizuri? Anazaliwa tu mara ya kwanza. Kwa sababu gani? Huku ndani ile tabia ya dhambi haiyatoka. Ndio maana Biblia inasema unapozaliwa mara ya pili, sio kwamba Mungu anapatia wewe roho nyingine, hapana. Ni roho yule yule ambaye iko hapa, lakini anakupa tabia mpya ya hii roho hapa, hii ambayo imekutaniwa hapa, ambayo ilikuwa inafunikwa na dhambi. Mungu anaondoa hizi dhambi ambazo zilikuwa zinafunga hii roho. Hii roho inabakia sasa uhuru, inakuwa na tabia ya neno. Sasa kama hii roho haijabadilishwa, hii tabia ya dhambi kama haijaondolewa hapa, wewe utabakia unatumikishwa na huku ndani kuko nyoka. Branham anasema sehemu zingine nyoka, anasema hapa kuko nyoka, yaani kuko dhambi, tabia ya dhambi haiyatoka, lakini hata hivyo Roho Mtakatifu anakutumikisha. Ndio maana Biblia ilikuwa anasema kuna sehemu alikuwa naenda anakuta wachawi wanaenda kwa lugha, wanafanya maishara na kadhalika, lakini ndani ni mashetani. Nabii anasema hivi, lakini ni kile kilicho kwenye kiini chake. Hapo ndipo ambapo ninyi wenye bongo mnapoweza kukubali jambo kiakili na kusema, lo, hakika hilo laonekana sawa, ninaamini jambo hilo. Hilo bado halifai kitu. La Bwana. Na Roho kweli anaweza kushuhudia jambo hilo na bado lisiwe hivyo. Kwa kuwa kama nafsi hiyo haijatoka kwa Mungu, inaweza kufanya maigizo yote huko nje, lakini haiwezi kuwa halisi. Unaweza kuigiza kuponywa, unaweza kujifanya kama umeponywa, unaweza kujifanya kama kwamba umeupokea. Wakristo wanaweza kujifanya kana kwamba wao ni Wakristo na waigize na wafanye jambo hilo vizuri sana, bali hilo halimaanishi ya kwamba wameokolewa. Mkristo ambaye anaweza akaenda anaenda kanisani, mhubiri anaweza akawa ni mhubiri wa kweli, anahubiri vizuri, lakini ndani hajaokolewa. Kwa hiyo tunda la mhubiri sio kuhubiri, ni kubadilishwa. Roho yake inabadilishwa. Hapa nafsi Roho, mwili, ndo mtu huyu. Huyu hapa anaweza akawa anaigiza Ukristo na akafanya matendo yote ya Kikristo, lakini yeye hana uzima, hajaokolewa. Kwa sababu gani? Ndani humu hakuja kuwa mabadiliko. Tuko pamoja? Huku hakuja kuwa mabadiliko. Nabii anasema Wakristo wanaweza kujifanya kana kwamba wao ni Wakristo na waigize na wafanye jambo hilo vizuri sana, bali hilo halimaanishi ya kwamba wameokolewa. Hiyo ni kweli kabisa. Unaona, Roho anaweza kuwa hapo, Roho halisi hapo. Hii sehemu ya pili, Roho halisi, Roho Mtakatifu mwenyewe anakuvuvia hapa, sehemu ya pili. Hapana roho wa shetani, Roho wa Mungu mwenyewe mwenyewe, yule ambaye alikuwa ndani ya Yesu anakuvuvia hapa kwenye sehemu ya pili. Unafanya kazi ya Mungu kihalisia, lakini nafsi yako haijaokolewa, ni ya dhambi. Roho halisi wa kweli, sikia, Roho Mtakatifu anaweza kukutia mafuta, hilo bado halimaanishi umeokolewa. Ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu huu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho una sehemu mbili. Huu ubatizo wa Roho Mtakatifu una sehemu mbili. Ya kwanza ujazo, ujazo ndio hii nabii anasema hapa, hii ndio hii yenye nabii anasema hapa. Roho Mtakatifu anaweza akakupaka akakujaza. Roho anaweza kuwa hapo, roho halisi, roho wa kweli. Roho Mtakatifu anaweza kukutia mafuta, anakupaka, anakujaza. Na pili, makao. Makao na ujazo ni vitu viwili tofauti. Watu wamejawa na Roho Mtakatifu, kwa maneno mengine wamepakwa. Watu wamepakwa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hajakaa ndani yao. Roho Mtakatifu anaweza kukutia mafuta, yaani mafuta anakupa onction, anakupa upako, anakuvuvia, kwa maneno mengine. Hilo bado halimaanishi umeokolewa. Nabii anasema ni hiyo nafsi ya ndani isiyoweza kufa ina uzima wa milele. Daima ilikuwa na uzima wa milele daima, kabla yani Roho Mtakatifu ile siku unapozaliwa, tunasikia vizuri? Siku unapozaliwa, kama wewe ni mteule, unazaliwa zaliwe huko na Roho Mtakatifu, hata kama uyasikiaka neno. Unasikia vizuri? Nabii anasema daima Roho Mtakatifu, hiyo nafsi ya ndani, hiyo nafsi ya ndani isiyoweza kufa ina uzima wa milele. Daima ilikuwa na uzima wa milele. Unaona, inatoka kwa Mungu, inaenda kwa Mungu, ni nafsi. Yaani mtoto anapozaliwa pale kwa hospitali kuna kuaga mawili, ile ng'aa, ng'aa, analia, swate anapokea uzima wa milele ama uzima wa kupotea, au ni roho ya kupotea, anapokea malaika, swate malaika wa kuzimu ama wa mbinguni. Sasa kama ni wa mbinguni ni nafsi. Sasa yule mtoto anapozaliwa pale, kwa sababu tayari yuko na uzima wa milele ndani yake, na kwa sababu amekuja kwa njia ya baba na mama, kwa kuzaliwa mara ya kwanza, yeye anakuwa ni mwenye dhambi kwa hali ya kuzaliwa kimwili, lakini ndani iko na uzima wa milele. Tunasikia vizuri? Sasa kwa sababu dhambi inamfunika, kwa jinsi anavyoendelea kuua, anaendelea kuua. Natoa mfano kama ya yule mama Msamaria. Yaani siku yenye alizaliwa yule mama Msamaria alikuwa na uzima wa milele, lakini wakati alipokuwa mtu mzima, alipokuwa msichana, aliishi maisha ya dhambi. Bado aliishi katika kule kuzaliwa kwa kwanza, kwa sababu ile nuru ya kuja kuondoa ile tabia ya dhambi alikuwa bado hajakutanana nayo. Unasikia vizuri?
Na ndio maana wakati alipokutanana na Yesu, ile tabia ya ukahaba ya dhambi ikatoka, uhai ukatokea. Ile uzima ambayo ilikuwa ndani yake iliingia siku ile analia pale kwa hospitali, ikaonekana sasa. Uzima ukakutanana na uzima mwingine. Ile roho iliyokuwa ndani ya Yesu ndio ilikuwa ndani ya yule mama Msamaria. Sasa kabla Yesu hajaonana na yule mama Msamaria, kimwili yule mama alikuwa na tabia ya dhambi. Sasa ndio maana Biblia anatoa utofauti kwamba kuna mtu ambaye anaweza akawa nje ni mwenye dhambi, lakini ndani akawa na uzima wa milele. Nje akawa ni kichaa, lakini nafsi yake imeokolewa, iko na uzima wa milele. Na mwingine nje anafanya kazi ya Mungu vizuri tu, Roho Mtakatifu anamtumikisha, lakini nafsi ni ya kuzimu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu siku ambayo alizaliwa pale kwa hospitali hakupokeaka uzima wa milele. Mungu hakuweka Roho Mtakatifu, na ndio maana Roho Mtakatifu tunampokea hata kabla hatujazaliwa. Tunasikia vizuri? Roho Mtakatifu anakuwa ndani ya mtu hata kama hajasikia neno. Kwa hiyo wewe ukipata Roho Mtakatifu leo, mimi nilipata Roho Mtakatifu 2011, nilipata Roho Mtakatifu 1999. Hapana, ni bongo. Roho Mtakatifu alikutaniwa ndani yako kabla ya wewe haujazaliwa, kabla hata ya wewe haujaamini ujumbe. Unasikia vizuri? Lakini kwa sababu uliishi katika dhambi kwanza, ndo siku fulani sasa Mungu anakuja kukudhihirisha wewe unaamini neno, kisha Roho Mtakatifu anaanza sasa kufanya nini? Kudhihirika ndani yako, anakupa tabia mpya. Ile tabia ya dhambi inatoka, unazaliwa mara ya pili. Unaona? Unaona? Inatoka kwa Mungu, inaenda kwa Mungu, ni nafsi. Sasa angalia hilo, halina budi kuwa tano, imani, nje roho, Jesus, Yesu, upande wa ndani you, wewe. Ndio ndo anasema ni Kiingereza you, wewe, upande wa ndani ni wewe. Unaona? Hivyo ndivyo ambavyo nikisimama hapa nikiwaangalia, simjui hata mmoja wenu. Roho anaweza kunipaka mafuta ningali sijui hata mmoja wenu, lakini wakati hiyo ndani ya ndani inapofunguka, huyo ni Mungu. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Ndio maana unakuta nabii alikuwa anapewa upambanuzi wa roho, ni sehemu ya pili hii hapa yenye anasema pale, kwa sababu Branham alikuwa na mivuto mitatu. Mvuto wa kwanza ilikuwa ni nini? Ulikuwa uponyaji au discernment? Uponyaji. Uponyaji wa kiungu, si wa mwili huo. Pepo ya sijui ya mlambo ni hapa. Unasikia vizuri? Baadaye upambanuzi. Ndio hapa nabii anasema kwamba upambanuzi, Roho Mtakatifu anaweza akamvuvia hapa upambanuzi, akakudiscerne wewe, lakini hata hivyo hayakujua. Unasikia vizuri? Hayakujua kama wewe ni mteule au hauko mteule. Unasikia vizuri? Wewe unatoka Arkansas, ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa kwenye dirisha wakakwambia kwamba wewe ni mchawi, sio kweli? Wewe uko vile hivi na vile hivi na vile. Sawa? Anapambanua roho. Hii sehemu ya pili. Lakini Branham hajui ili nafsi ni ya kupotea ama ya kuokolewa. Haiko kazi ya Branham, ni kazi ya nani? Ya Mungu. Mungu ndo anajua. Tuwasikia vizuri? Sasa baadaye ndo kunakuja ufunuo wa neno. Ndambie ndo anaita ndani ya ndani, l'intérieur de l'intérieur, ndani ya ndani. Sasa ufunuo wa neno unapokuja sasa ndo unadhihirisha wewe ni nani. Neno inaposemwa sasa, ule uamuzi ambao utakaochukua ndo unaudhihirisha sasa kama wewe uko upande wa nani. Ndo inakuja kukudhihirisha hapa sasa kama wewe ni mashaka au kama wewe ni imani. Tunasikia vizuri? Sawa. Nabii anasema lakini wakati hiyo ndani ya ndani inapofunguka, huyo ni Mungu.
Hapo ndipo huko nje kunavyoweza kuoji. Hebu mchukue mtu useme, vema, unajua, najua sipaswi kufanya uzinzi. Mtu anaweza sema vile, sipaswi kufanya uzinzi, lakini unajua, ndipo Roho ananiambia sipaswi kufanya uzinzi. Lakini unaona kule ndani kabisa kungali kuna kile kitu mle ndani. Unasikia vizuri? Roho hapa anakuambia kufanya uzinzi ni dhambi, unakatala. Lakini hata hivyo ndani ya nafsi yako ile tamaa ingali. Tunasikia vizuri? Tunasikia? Roho ananiambia nisifanye uzinzi, twende polepole. Lakini najua ndipo Roho ananiambia sipaswi kufanya uzinzi, lakini unaona kule ndani kabisa kungali kuna kile kitu mle ndani. Kitu gani cha kufanya dhambi? Kukingali shina ya uzinzi. Tunasikia vizuri? Ni kama vile mti wa mmea. Mti wa mmea uko hapa hivi, unatoa matunda, sawa? Unatoa matunda. Sasa nabii anataka kumaanisha kwamba hii shina hii ndo dhambi. Sasa hii dhambi inatoa matunda, ndo kunatokea buzinzi, usharati, wizi, uongo, mauaji na vyote ambavyo viko kinyume ya ne. Tunasikia vizuri? Ni huku ndo kunatoka, ndo chimbuko ya haya matunda. Sasa nabii anasema hivi, wewe unapokuwa huku juu unasema Mungu niondolee roho ya uzinzi. Unasikia vizuri? Anaweza akatoa, ndo kwenye utakaso huko. Mungu anakuondolea roho ya nini? Ya buzinzi, ya kusema bongo, ya kuiba vya watu na kadhalika, ya uasherati na kadhalika. Anatoa. Sasa ile kutoa, ile kuondoa hizi tunda haimaanishi kwamba ile shina ambayo inakutolea au ambayo inatoa haya matunda imetoka. Yaani anatoa tu matunda, lakini shina iko pale. Tunasikia vizuri? Yaani humu ndani ile tabia ya dhambi ingali mkingali nyoka. Sasa unaposema Mungu akuondolee pepo ya uzinzi, yaani anatoa ni matunda tu, lakini hajatoa shina. Sasa kikubwa ni kutoa shina. Tunasikia vizuri? Na ile shina ndio nabii anaita kwamba ndio tabia ya roho. Mungu anakuja kuondoa tabia ya roho mbaya, inatoka, kisha ndo anaweka nini? Tabia njema humu. Yaani humu ndani mnakuaga tabia mbaya ambayo ndiyo shina, ndio inazaa matunda, kwa sababu nabii alisema dhambi ni kutokuamini. Sasa kutokuamini ndo kunazaa nini? Kuiba, kuzini, kucheza kamari, uasherati, uchawi na kadhalika. Ndio maana nabii alisema kwamba kuzini haiko dhambi. Tunasikia vizuri? Kuiba sio dhambi, bali ni matunda ya nini? Ya dhambi. Tunasikia vizuri? Ina maana kuko mti ambao uko nazaa matunda ya nini? Ya kuiba, ya kuzini, ya kusema uongo, ya kudhulumu vya watu, ya kufanya kile, ya kufanya kile ambacho sio neno. Yaani ndani mko shina, mko mti ambao unatoatoa matunda ya dhambi. Unasikia vizuri? Yaani mko kutokuamini. Ni kwa haraka? Inaeleweka? Inaeleweka? Au bado tukatishe hapo ili tusubiri siku nyingine ndio tuje tuanze tena ili tueleweshe vizuri. Tunaishia hapa 208 basi. Hapo ndipo huko nje kunavyoweza kuoji. Hebu mchukue mtu useme, vema, unajua, najua sipaswi kufanya uzinzi. Huku nje ndio anasema Mkristo hapaswi kufanya dhambi kabisa. Hiyo ni kweli, Mungu nisaidie. Atuombaki hivyo. Sasa ile kuomba kwetu tunaomba matunda ito.
Kwa sababu huku watu wako wanaona mie gisi ninavyokwenda kufanya buzinzi, gisi naenda kufanya mambo ambayo haifai kwenye neno. Sasa kila mtu ndo wewe unaweza sema sipaswi kufanya uzinzi, lakini unajua ndipo Roho ananiambia sipaswi kufanya uzinzi, lakini unaona kule ndani kabisa kungali kuna kile kitu mle ndani cha kutoa, cha kufanya buzi, ile hamu ikinga. Tunaelewa? Lakini je, ukichuma embe kwenye mti wake, eske ndo unatoa unamaliza embe yote? Si unachukua tu tunda, sawa? Lakini msimu mwingine ukija, tunda tena ya embe inatokea. Nasikia vizuri? Lakini kwa kuondoa embe ni kuondoa mule mti wote, sawa? Sasa sisi tunaombaka makosa, tunaomba Mungu atoe matunda ya uzinzi, atoe hiki, Bwana nitoe hiki. Yaani akitoa hiyo yote tunabakia kwenye utakaso hivyo. Sasa ndio ile nabii anasema ukibakia kwenye utakaso unaweza ukabakia kwenye utakaso na usiwe na Roho Mtakatifu. Yaani Mungu anapotoa roho ya buzinzi, haufanyagi buzinzi tena, anatoa. Mungu nitolea roho ya uongo, anatoa. Nitolea roho ya usharati, anatoa. Ukamari, anatoa kamari. Hiki anatoa. Kuvaa nguo za kubana, anatoa. Unasikia vizuri? Kuvaa masenge, anatoa. Kuvaa mahereni, anatoa. Lakini bado wewe unabakia mwenye dhambi. Unasikia vizuri? Unatakaswa nje, lakini ndani ukingali na dhambi. Tunaelewa? Ndio hii hapa. Lakini unajua ndipo Roho ananiambia sipaswi kufanya uzinzi, lakini unaona kule ndani kabisa kungali kuna kile kitu mle ndani, unaona kwa namna fulani kitatawala, na afadhali ukichunguze. Sawa? Tunaelewa? Na Bwana abariki hao machache. Simama.